Yaani chipsi mbili, soda mbili, maji moja, 82,000. Mmepagawa eti?
Umepagaa mwenyewe. Meneja. Meneja.
Chipsi zinawarantiwa kushiba mwaka mzima. Umeniona mimi wakuja da na gari la maembe eti? Kuna nini hapa?
Hataki kulipa.
Kwa nini?
Eti bei kubwa.
Amekula shilingi ngapi?
82,000.
Meneja, wahudumu wako ni wezi. Eti chips hii moja shilingi ngapi? 30,000. Nakangia mafuta ya dhahabu. Hebu twende taratibu. Kwanza kabisa huwezi ukaingia kwenye hii hoteli kiatu china vumbi la Kariakoo, kiatu kimechoka kukubeba. Kaijage fast food anakula mpaka waziri. Mtu anaagiza wali samaki 170,000, bado vinywaji anakula mpaka 700,000. Wewe 82,000, jasho mpaka jembamba la uhai la mwisho limekusimama. Hebu furahisha moyo mara moja moja. Kufurahisha huko wichi. Yaani nifurahishe moyo niwanufaishe. Mubandike mabei yenu huko ya kununulia ng'ombe mzima. 32,000 si bwana, niende hospitali wanipige x-ray ya mwili mzima nione nimeanza kuoza wapi, upande gani, upande wa pombe au mahangaiko. Kama hamna punguzo silipi. Na wewe umefika hapa umetaka kuagiza wali samaki. Hiyo hiyo 170,000 bufa mbili, moja chumbani nyingine sebuleni, niache hotelini. Na unajua bei ndio maana umeleta hapa. Wakati kuna wali 3,000 huko, pande la samaki. Mifupa kama imechomelewa ushibi. Yo, yani wali samaki 3,000. Huyo samaki mjusi. Hebu acha tamaa hizo, ni tamaa. Unajionea tamaa kushiba. Basi na kulipia. Acha ondoka, sikudai. Sitaki kulipiwa. Natoa 10,000. Soda 5,000 nanywea kwenye ndege. Sipokeagi 5,000 na sijawahi kuishika huu mwaka wa tatu. Na hata ukisema unipe yote chiwichi 82,000 chako, ningemuita mhudumu apokee, azikusanya niletee. Mimi napokea kuanzia chi milioni 3 kuendelea. Na hapa hesabu nafunga mpaka milioni 7 kwa siku.
Lakini babe, kabla hujafika niliagiza Savana.
Savana shilingi ngapi? 100,000. Ajanywa kreti kanywa moja. Ndio Savana moja laki. Hennessy chi milioni 1 200,000. We binti, auti ishatoka auti. Kwa hiyo na sisi hapa tutoke auti kwa sababu ndani hakuna amani, amani ishatoweka, tutoke nje. Hebu amka hapo tuondoke. Naumwa mavi. 10,000 hiyo hapo hutaki uiache Savana 100,000 na inalewesha miaka miwili. Hebu chukua chera chako. Kaifanye sabuni. Uonge ngoja. Unataka niichukue?
Yo, mwe mrudi bwana.
Wewe naye nsubiri hapo, acha kielele. Haya kuhusu. Una nauli? Unaongea tu kama umekatia kichwa na nauli. Si uitaka niondoke nalo, liteni ila hapa nalichukua. Na wewe nyoshe shepu kama kitasa cha chooni, mlango wa kutokea. Nje. Dochita, mimi nina pressure fupi. Yaani sio ya kushuka, sio ya kupanda. Ni pressure balance, ni balance di pressure. Yaani hiyo tunaumaga matajiri. Kwa hiyo wataka kupima, wataka dawa? Sijaja kupima, mimi sio mjamzito. Nimekuja kufanya check up. Naomba kueleweka. Inabidi ufungue faili, ni shilingi 2,000. 2,000? Umekosea kutamka au umekusudia? Bwana usinikaushe udenda. Toa 2,000 ya faili ukafanyiwe check up ya pressure, ujue na pressure ya kugonoka au ya kupinduka. Yaani jina langu liandikwe kwenye kitabu cha 2,000. Nina uchirezi. Yaani hapo unakuwa umeniandikia kadi au risiti ya uchafu. Yaani 2,000. Hata business card yangu ina bei.
Dokta, mgonjwa aliyejinyonga akapona akafariki.
Sasa umeshtuka au? Si alikuwa marehemu mkamwamsha na maumeme. Sasa hivi kaala tena. Haya mwacheni sasa, mkamtafutieni sehemu nzuri, kamlazeni barafuni. Asubiri ndugu zake huko. Nezi zamani. Eti kadi shingapi?
2,000.
Na je, kufanyiwa check up ya pressure?
15,000.
Sijaulizia bei ya bomba la sindano ambalo halina dawa. Nimeulizia kufanyiwa check up ya pressure ni shingapi? Hebu nesi, kaendelee na kazi. Acha nimalizane na mteja wangu kwanza. Nani dochita, mimi naombi moja. Naona kama hapa hata mashine za x-ray hizo za x-ray za kutolea photocopy. Sasa niulize, hili eneo la hospital si bora mngefanya parking ya kulipia? Maana sioni macho chifoanya. Ye zaidi ya kupigisha wagonjwa shoti. We mashine ya kupimia pressure mnapima mtu kwa 15,000. Hera ambayo nishasahau nilishika lini. Hapo mtakuwa mnaniongezea pressure au mnanipima? Yaani nipimwe pressure huku nina pressure ya kulipukiwa na kifaa cha kupimia pressure.
Yaani mtangapi msione pressure imepanda, kumbe ni uoga. Na nilipofika nimewachia damu waicheki, hawatoichanganya damu yangu na kemiko kweli. Baba, nakupa habari kwa ufupi. Hiyo hospitali ni hospitali ya kwangu. Humu mwenye D2 ni nesi, naye alishaacha kazi kwa kumsema kila siku. Alikuwa mwembamba kama uvungu wa mapaja. Akija hapa kavaa suruali na ile shepu kama kibanio cha kuanikia nguo. Basi akifika na msuuza. Huyo ndio kidogo alikuwa na akili. Wengine tuliobaki hapo ni C, F, mtu ana E mbili. Namchukua, muhimu ajue kupasua. Wewe unadhani mpasua gogo akufanyia operation wewe?
Dokta, majibu ya mgonjwa wako yapo tayari.
Mgonjwa gani?
Huyo hapo uliye naye.
Amekutwa anaumwa nini?
Anaumwa gono.
Unasemaje wewe? Gono kwenye mwili wa nani? Umepagawa?
Umepagaa mwenyewe, unamuuliza nani? Unapenzika bila kinga. Pambana na Azuma. Dokta, nipo nje.
Niwaambie chitu. Hizi mashine zenu hazina hisia na binadamu. Mkapime wanyama. Zirudishie hisia. Vua nguo wa kufungulia ukajilimbwasi na mashine moja. Ikupigishe shoti kwanza upunguze shobo na hospitali za watu. Mara wao mashine zimenyokonyoko ulinunua wewe? Au aleta baba yako? Na hiyo suti kama marehemu kapima kipimo cha mdogo wake. Badala upime pumzi unavohema juu juu na hiyo suti kama umetoka jogging. Kumbe magonjwa yanakusaidia kuhemesha. Gono na suti wapi na wapi? Yaani unaenda kupima baga, unakuta unaumwa maharage. Una akili timamu wewe? Hebu subirini, huenda damu yangu imefanya mashine zenu ziwe confused. Hivi mtu mwenye Ferrari 4, jeti 2, nyumba mpaka sijui nale kwenye nyumba ipi, nawezaje kuumwa gono? Labda kama umengoa sehemu za siri, hebu toka. Adutibu wazinzi hapa. Hiyo gono kaitibie mbele kwa mbele huko. Na ukiona hospitali uone kama kituo cha polisi. Eti una hela, si ufungue hospitali yako we vipi? Mabomba ya sindano yenyewe tunayaosha. Isho. Mwataka kuniambia kwa hiyo damu yangu mlochukua mmechukulia kwenye sindano used? Unauliza unaota. Hivi hamjui kama mnaweza mkaniachia magonjwa ya huyu aliyekuwa atumia hiyo sindano? Hebu ngoja kwanza nimpigie waziri wa afya, hamwezi mkaniharibu. Hebu nyanyua suti hiyo utoke nje na uje na ushahidi mbo wewe. Ukipita reception hapo chukua Azuma ni 3000 tu. Mwaya atumii dawa za 3000. Haya nenda akanywa Azuma za Marekani, usinichanganye hapa na uondoke. Unashangaa unashtuka sindano za kuosha. Kioo chenyewe tu cha kupimia damu kwenye microscope kipo kimoja. Hospitali mikasi ya hospitali nzima iko mikasi 6 na yenyewe ya kuchania tumbo, operation ya kichwa utakuja na msumeno wako. Halo, waziri wa afya. Nimefanyiwa mambo ya ajabu.
Dokta, anayetakiwa kufanyia operation ya sikio kashakuja.
Kuna sindano za ganzi?
Hapana.
Haya, mzimisheni na kaivanti au dabokiki au kisungula. Tena asinywe, mchomeni, iwekeni kwenye sindano, mwekeni kila sehemu ya kichwa. Yaani kichwa kijae kisungula. Ile ni ganzi nzuri sana. Ndio maana mlevi maumivu anayasikia asubuhi.
Sasa umu sina double kiki.
Nenda kwenye chumba cha operation kule kwenye drawer ya karibu na ile mashine ya kuhesabia mapigo. Chini pale kuna double kick, chukua. Na usimalize yote. Ehe, ya kubustia. Ili nikienda kufanya operation nione nisione kinyaa.